Na nguvu za giza kabisa, amefungwa mpaka nashuhudia hapa, kweli alikuwa amefungwa. Nitawapa nafasi kwa ufupi sana kwa ajili ya kushuhudia. Yawezekana likawa ndio neno letu la mwisho hapa na watu mkaja kuombewa hapa muokoke. Asante watu wa vyombo.
Kwa majina naitwa Fatma Baraka Jumanne Muhammad.
Naomba mwenyekiti wa maombi atamuongoza, si ndio? Ili iwe rahisi ajibu vizuri na ajieleze, ataweza kuongozwa na mwenyekiti wa maombi hapa.
Ya Bwana asifiwe. Haleluya. Rebo sekeria maseke. Amen, amen, amen. Basi binti mnayemwona mbele yenu hapa, kama alivyojitambulisha kwa majina yake, alikuwa hawezi kusikia kabisa. Alikuwa hawezi kusikia kabisa. Bwana asifiwe sana. Alikuwa hawezi kusikia. Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Fatuma.
Mnaona anasikia. Makofi kwa Bwana. Repalabo. Reparabasekelebo. Rimakaboseke. Yes. Pia alikuwa anatumia fimbo hii kutembea, lakini sasa hizi kwa uwezo wa Bwana anaweza kutembea. Unaweza kutembea kidogo. Njoo nifuate, tembea kidogo. Makofi kwa Bwana. Yeah. Naomba mnipishe hapo kwanza. Naomba mnipishe. Utaitupa chini. Jamani, amechoka mateso ya shetani, anakwenda kumwaibisha shetani, anaitupa fimbo chini. Tupa mali hapo, itupe fimbo. Tupa chini. Itupe hapo. Tupe. Hallelujah! Yes. Amen, amen, amen. Ya pia mama mnayemuona hapa ni mama wa binti huyu, naye alikuwa amefungwa na nguvu za giza vibaya mno, alikuwa anajisikia vibaya sana. Naye siku ya leo ni miongoni mwa watu ambao wamepata neema ya kuhudumiwa na Bwana. Mama, unajisikiaje kwa sasa?
Namshukuru Mungu mpaka dakika ya saizi. Kumbe nilikuwa nimepatwa na pepo chafu sana moyoni mwangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka dakika hii. Naomba Mungu aniongoze katika imani.
Haleluya. Haleluya. Haleluya tena. Haleluya. Sasa hatutakuwa na mengi sana ya kuzungumza kwa sababu ni namna ambavyo Mungu anafanya na ameanza kutoa shuhuda. Kwa hiyo tulichokileta hapa ndicho hicho kinachosemwa juu ya ukombozi wa Yesu kwenye maisha ya watu. Basi ninaomba nikaribishe ofisi ya mwenyekiti wa CPCT ili uweze kuja kuomba kwa ajili ya watu hawa na kumshukuru Mungu kwa ajili ya haya. Baada ya hapo, nafikiri kiongozi aliyepo wa CPCT alafu ataomba kwa ajili ya hawa wapendwa, lakini pia atamshukuru Mungu kwa ajili yao. Alafu yeye ndiye ambaye atakwenda kumkaribisha mhudumu wa leo ambaye atakwenda kutuhudumia kwa neno la Mungu. Kwa hiyo kama makini sana, Yesu yuko mahali hapa. Mungu awabariki sana. Karibu sana baba.
Amen. Hebu tuombe kwa ajili yao.